Karibu.
Asante. Wataalamu wa uchumi wanasema ili mtu awe productive basi kuna factors tatu muhimu sana kuwa nazo. Jambo la kwanza ni time management, jambo la pili ni focus, how much is focused. Alafu jambo la tatu linatakiwa liwe ni limenitoka jambo la tatu. Lakini kifupi, kwanza kijana anatakiwa awe na time management, kwamba apangilie muda, kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika huo muda kifanyike. Kwa mfano, dada yangu pale amezungumza kwamba YouTube yeye kwake ni university, ni kitu kizuri ametuambia. Kwa hiyo matumizi ya mitandao ya kijamii yakitumika vizuri, kijana anaweza akajiajiri na akaona fursa nyingi. Lakini ukumbuke pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii, dada pia alizungumza hapa, kuna kitu kinaitwa attention theft. Watu wanakuibia attention yako. Yaani wanasema kwa saa moja kuna picha takribani milioni 196 zinatumwa. Kwa hivyo wewe mara kwanza wanakuletea tu ile artificial intelligence. Kwa hiyo mara kwanza utaangalia, utasema "Ah, sitaki kuangalia." Ukifungua ya kwanza, baadaye itakuja na hii, baadaye na hii. At last unakuta muda umekwisha, lakini ulichokifanya kinakuwa hakipo. Alafu kingine ni focus, nimesema. Umekuwa focus kiasi gani katika hilo jambo? Kujifunza katika kupata taarifa, wapi unazipata? Bwana. Alafu na vile vile jambo la mwisho unatakiwa Jambo la mwisho pia uwe na nini ile wanasema energy, yes.
Bakari, malizia.
How much energy unaweka katika hilo jambo. Umeshaamua kwamba mimi nataka nifanye biashara ya matunda, lazima ujue matunda yanachukuliwa saa ngapi. Kama ni Buguruni, gari inawahi saa ngapi? Sasa unataka kufanya biashara ya matunda, mzigo unaingia usiku saa 8, wewe unaenda soko.